Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo niko hapa mahali fulani, nataka nizungumzie tu pointi mbili tatu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2 mstari wa 16 17 anasema kwamba maana yote yaliyomo duniani, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Leo naomba nizungumzie kidogo nikiwa mahali hapa kwa habari ya tamaa ama kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni kiburi ambacho mwanadamu alicho nacho kwa ajili ya kapumzi kakuwazima alikopewa. Yaani mwanadamu ana kapumzi, mwanadamu ana kapumzi mahali fulani anapumua, hako kanamfanya yeye awe na kiburi sana. Lakini waweza ukamiliki vitu vyote, pesa yako, waweza ukamiliki pesa zote, gari lako, kama mimi hapa mahali fulani nikiwa kwenye gari, waweza ukamiliki vitu vyote, nyumba yako, ila uzima wako, afya yako inategemeana na Mungu mwenyewe. Sasa leo nataka nizungumzie kidogo hicho kiburi cha uzima. Biblia inasema maana yote yaliyomo duniani ambao ni tamaa ya mwili, yani mwili unatamani kulala sana, mwili unatamani kuzini, mwili unatamani kujichua, mwili unatamani sijui labda ningehoa. Na tamaa ya macho ni mwili unatamani kuona nini? Unatamani kuangalia video chafu, unatamani kwenda kuona mpira, unatamani kuona video za kina Diamond Platnumz, na unatamani kwenda kuangalia vitu vya ajabu ajabu, unatamani, macho yanatamani yaende disco. Lakini kiburi cha uzima ni kile kwa sababu unapumua, unajisikia kwamba una kiburi. Mimi niseme kwamba mwanadamu huna la kujivunia. Mwanadamu huna la kujivunia kwa sababu mwanadamu kufa ni sekunde tu chache. Hiyo pumzi ikikuacha unabadilisha jina tayari. Na moja kati ya kitu ambacho napendaga sana kuwashi, kwa nini usitumie nafasi ulionayo kwa ajili ya Mungu aliyekupa pumzi hiyo? Kwa nini usitumie pumzi ulionayo kwa kumpa Mungu utukufu? Kwa nini utumie kanafasi kadogo? Kwa sababu kiburi ya mwanadamu ni nini? Ni yako tu kapumzi yako. Mwanadamu kabisa kiburi alichonacho ni pumzi. Ndio maana mimi tajiri hanitishagi. Ila mwanadamu, naomba tujue hivi, pumzi ambayo tuko nayo, hiyo ambayo inatufanya tuwe na kiburi cha uzima, kwa sababu wote tumeshajikutepo duniani, wote tunaishi hapa. Kwa hiyo hakuna tena wa kumwonea mwenzake. Unaishi vyovyote vile unavyojisikia, hutaki mtu mwingine wa kukushauri. Ila nataka nikwambie hicho ni kiburi tu cha uzima. Na huo uzima ulionao duniani hapa sio uzima wa kudumu milele, uzima ambao hata kina Farao walikuwa nao. Na mimi sidhani kama wewe ni bora sana kuliko hao. Lakini kama kina Farao mwisho wa siku walikuja kusema sisi ni waovu na Mungu ni mwenye haki, basi wewe jua tu kwamba wewe hayakupeleki popote. Hayakupeleki popote. Mimi nikusihi sana. Nikusihi sana. Kiburi cha uzima ni kibaya. Watu wengi unaoona duniani hapa, pamoja na kushauriwa, wanaishia tu kutukana watu na kuzungumza maneno mabaya na watu. Hicho ni kiburi tu cha uzima. Ni mtu huyo huyo akikabwa vizuri kitandani anaumwa, ataanza kusema Mungu naomba mje mniombee watumishi. Kuna watu fulani wengi sana tuliokuombea, kiburi sana, kiburi, domo, domo sana. Mtumishi bana, acheni kelele. Akikabwa tu kidogo, mtumishi njoo mniombee. Sasa hicho ni kiburi cha uzima. Na Mungu anasema kwenye Methali 1 kuanzia 25 pale, anasema kwa kuwa yeye ameita nanyi hamkuitika. Mungu anahitaje? Mungu anaita kwa maneno haya. Tunakwambia leo kiburi cha uzima sio kizuri, ila kwa sababu hamkusikia, yeye naye atacheka ama ataziaki siku ya msiba wenu.
Niombe sana mtu wa Mungu, niombe sana. Kiburi kilianza kumwangusha kwanza shetani. Kile kiburi tu cha kujiona ana uzima. Aswa ku Marekani, watu wana kila kitu, ana ligari lake, ana lijumba lake, ana zini na kuku na bata, vyote anavyojisikia, anaona mimi tayari niko sawa. Ndugu, naomba nikwambie kwamba mwanadamu sio takataka hizo. Mwanadamu sio takataka hizo. Mwanadamu sio mke, mwanadamu sio mume, mwanadamu sio mtoto. Mwanadamu sio yote hayo. Mwanadamu ni una ufahamu gani kwa ajili ya Mungu? Huyo ndio mwanadamu ninayemjua mimi. Ndio maana kuna mijitu ambao wanawake, wanawaume, sijui wamezaa watoto, ila pamoja na hayo akikutana na mimi lazima ajipange kwanza kuongea. Kwa sababu gani? Mwanadamu kabisa sio una nini, mwanadamu ni unafahamu nini kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu akina Yesu hawakuzaepo, Yohana Mbatizaji hawakuzaepo. Wewe angalia maisha walioishi. Angalia maisha walioishi. Yohana, Biblia inaambia kwamba watu walikuwa wanatoka wakimwendea mlimani. Watu wanatoka wanamwendea Yohana mlimani. Lakini Yohana alikuwa na nini? Ufahamu sahihi. Ufahamu sahihi. Acha kiburi cha uzima. Mimi nataka tu niongee kwa chache sana kwa habari ya kiburi cha uzima. Hicho kiburi ulichonacho kwa sababu bado unaishi. We ndugu, tumia nafasi ulionayo hii kwa Mungu. Ujue Mungu alikutaka ufanye nini. Ujue Mungu anakutaka ufanye nini. Basi mimi sina mengi. Neema ya Kristo iwe nawe.